Polisi katika kaunti ya Kisii nchini Kenya wanawasaka walimu wa shule ya sekondari ya Nyebisia huko Bobasi kutokana na adhabu kali ya viboko iliyotolewa kwa mwanafunzi wa kidato cha 4 mwenye umri wa miaka 19 kwa madai ya kuvunja sheria za mitihani. Mwanafunzi huyo ambaye kwa sasa amelazwa hospitalini mara baada ya sehemu zake za siri, hasa katika upande wa korodani yake moja, kutolewa na madaktari. Amesimulia kuwa wakati wa mtihani ukiendelea shuleni kwao, wanafunzi walipata moja ya karatasi iliyovuja iliyokuwa ikisambazwa kabla ya mmoja wa walimu kumkamata akiwa na wanafunzi wengine. Ameongeza kuwa walimu watano akiwemo mwalimu wake wa hesabu na mlinzi wa shule hiyo walimshambulia kwa mateke na makofi na kisha kupelekwa katika darasa lililotajwa kuwa ni chumba cha mateso cha shule hiyo, ambapo alifungwa katika gogo huku miguu yote miwili ikiwa imetenganishwa na kumpa kipigo kikali. Mwanafunzi huyo amedai aliwasihi walimu kufuta mtihani wake ili kumwachia, lakini walimu hao hawakusikiliza ombi lake, na kisha walipogundua madhara yaliyotokea walimwambia asiripoti jambo hilo kwa mkuu wa shule. Madaktari wamesema kwamba moja ya korodani ilibidi iondolewe kwani ilikuwa imeathiriwa vibaya kutokana na kupigwa sana. Hatari bwana we. Sasa mambo ndo hayo, umemlea kijana wako vizuri tangu mtoto, anakuja kukutana na hayo na mtazamo wote.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.